Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254 na mpenzi wa Bambika Media? Hujambo na karibu tuweze tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye yule ambaye ni waziri mkuu mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba ama ameweza kuzungumzia swala la hapo jana ambapo Jeremiah Kioni aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza kupata ushindi kwenye uchaguzi ambao ulipita wa Agosti 9, na akidai kwamba muungano wa Kenya Kwanza uliweza kuiba kura haswa katika eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Musalia Mudavadi ameweza kufunguka na kuzungumzia swala hilo akisema kwamba endapo Azimio la Umoja wangekuwa na ushahidi wa kutosha, mbona basi hawangeweza kuwasilisha mahakamani? Ikumbuke kwamba kesi ya uchaguzi ama ushindi wa uchaguzi uliopita iliweza kuwasilishwa mahakamani ambapo mahakama iliweza kuruhusu na kukubali na kutupilia mbali pendekezo la muungano wa Azimio la Umoja kwamba Rais William Ruto hakupita kura. Aidha, kulingana na Musalia Mudavadi anasema kwamba endapo muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa na ushahidi wa kutosha, mbona basi hawangeweza kuwasilisha mahakamani ushahidi huo wa kuonyesha kwamba muungano wa Kenya Kwanza uliweza kuiba kura hususan maeneo ya Mlima Kenya. Kulingana na Jeremiah Kioni alisema kwamba muungano wa Kenya Kwanza uliweza kuiba kura hususan maeneo ya Mlima Kenya, ambapo Kioni alisema kwamba Rais William Ruto aliweza kushirikiana na viongozi ama na makamishna wa IEBC kuweza kuiba kura eneo la Mlima Kenya. Ikumbuke kwamba hapo jana Jeremiah Kioni alisema kwamba Raila Amolo Odinga alipata kura milioni 8 wakati ambapo Rais William Ruto akipata kura milioni 5 pekee, na ambapo anasema kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa na asilimia 57 ya kura ambazo ziliweza kuhesabiwa. Lakini hii leo Musalia Mudavadi ameweza kufunguka na kusema kwamba madai hayo ni uongo mtupu na hauna maana ama hayana maana yoyote, kwani muungano wa Azimio la Umoja ulishindwa kiuhalali. Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare. Je, unafikiria kwamba Musalia Mudavadi anaongea ukweli ama hapa anajaribu tu labda kutetea serikali ya Kenya Kwanza? Na unafikiria ni ukweli kwamba muungano wa Kenya Kwanza uliiba kura ama ni uvumi tu? Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.